Hoja za nyumbani zinafurahisha.
Okay.
Mhm.
Bwana, leo tumemleta Andrew Sabaya kwa mara nyingine tena kuzungumzia masuala haya ya bandari. Kwa mtazamo wako, je, bandari inaleta manufaa gani ya kimkakati katika masuala ya biashara nzima?
Sawa kabisa.
Yeah.
Kwanza nadhani tungelijua bandari
Yeah.
ni rasilimali ambayo ni rasilimali kubwa ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni rasilimali ya kijiografia ambayo hatujawekeza sana, wala sio kitu kama viwanda unasema umetumia pesa nyingi kuwekeza.
Mm-hmm. Mm.
Sisi tumetumia kuiendeleza tu kama bandari.
Mm-hmm.
Lakini pia ukiondoa hivyo, sisi tuna bahati, tumekaa sehemu ambako tumezungukwa na nchi ambazo zina karibu saba zinazotumia bandari ya Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo ni advantage kubwa kabisa. Wapinzani wetu, competitors wetu ambao ni Kenya, bandari ya Mombasa, wao wana disadvantage ya umbali kutoka bandari yao ya Mombasa kwenda kuwafikia nchi kubwa ambayo inahitaji volume yenye matumizi makubwa kama Congo na Uganda na Zambia, Malawi, tuna Rwanda, Burundi na hizo ndogo ndogo, lakini hizi nchi kubwa kabisa ya Congo, Zambia, Malawi, wote wanatumia bandari ya Dar es Salaam.
Mm-hmm. Mombasa na Zambia, Malawi pia nao. Yeah. Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Sasa kwanza tungeangalia kuna swala lile la manufaa gani haswa sisi kama Watanzania tunaifeel, kwa sababu kuna kuwa na bandari, kufanya transactions za bandari, kupata kunufaika kutokana na matumizi ya ile bandari kama nchi kama sisi, lakini na sisi kuwatumia wenzetu kututumia sisi kufanya nao biashara.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa kuna nchi kama Malawi, wote mafuta yote yanayotumika kwenye ile nchi yanabebwa na malori na kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Watu wengi wanasema bana, mbona bandari sisi bandari kubwa zaidi ni Mombasa kuliko Tanzania.
Mm.
Wale wana cargo 4.5 million ton per year is true, ni kubwa kuliko sisi, mara moja karibu mara mbili kuliko sisi. Ni kwa sababu ya uaminifu zamani watu waliacha. Watanzania wenyewe wote tulikuwa tunatumia bandari ya Mombasa.
Mm.
Hakuna mtu kaskazini alikuwa anaweza akaagiza gari akaagiza kupitia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu ya wizi.
Mm-hmm. Yeah.
Unaagiza gari nje halina redio, wameshachomoa hiki. Kwa tulijinyima fursa yenyewe.
Mm-hmm.
Leo usalama umeongezeka sana bandarini, hakuna wizi.
Mm.
Zamani makontena watu, hakuna mtu anaweza kupitisha kwenda Kongo kwa sababu kabla halijafika Kongo limeibiwa, limekatwa sili njiani, limepekuliwa, imeweka maboksi, sio imeweka nini, alafu na limekwenda kule. Kwa ile efficiency ilikuwa sio nzuri, efficiency na security.
Ilikuwa sio nzuri.
Lakini pia mi nadhani kitu ambacho kinanisikitisha sana, tungemshauri labda Mheshimiwa Rais na wahusika wanaofanya kazi, ambao wanasimamia watu wote wanaofanya kazi bandari, iwe ni sehemu moja inayopewa jicho la kipekee sana na kwa mkakati wa hali ya juu.
Mm. Mm-hmm.
Kwa nini? Unaweza ukapokea meli kwa wingi sana, lakini ukashindwa kuoffload kwa haraka sana. Yaani ndio imekuwa kichefuchefu cha nchi kwamba kila siku bana bandari haiko hivi, bandari. Kwa kipindi hichi cha awamu ya tano kuna uwekezaji mkubwa, kwanza awamu ya nne uwekezaji uanza kufanyika mkubwa sana kwenye bandari.
Mm-hmm.
Lakini mimi ningekuwa na ushauri mmoja kwamba angalia, kuna stage tatu za efficiency pale. Kuna ya pale ya kwanza kuoffload, speed ya kuoffload ili kupunguza gharama za meli kusubiri, yeah.
Okay. Mm-hmm. Kusubiri. Yeah.
Pili, kisha offload kutransit ule mzigo kutoka pale bandarini mpaka kufika kwenye destination, inatakiwa speed iongezeke sana.
Destination. Yeah. Sawa.
Haya ma tulikuwa tuna, ndio maana mimi ndo mmoja wa mdau mnaipigia sana kelele SGR, kwa sababu zamani ukitoka ule mzigo kutoka Dar es Salaam peke yake mpaka kufika Kibaha ni almost siku nzima.
Mm-hmm. Zamani peke yake. Mm-hmm.
Wakati ule mzigo ukitoa na SGR direct unaongelea jioni, ungekuwa sisi tunaongelea Kigoma au Mutukula boda na Uganda.
Mm-hmm. Yeah. Na Uganda.
Kwa nini Tanzania? Hiyo ilikuwa ni unaongelea siku nzima watu wanapoteza malori kutoka tu Dar es Salaam mpaka Kibaha. Bado kuna mizani nyingi mbalimbali njiani, bado kuna bumps, kuna beria.
Yeah. Yeah, kwa sababu mimi nikukate kauli yako, nilifanya kazi ya kabla sijakuja hapa nchini Canada, nilifanya kazi ya kuclear vitu kutoka bandarini, na changamoto kubwa iliyokuwepo, watu wengi wa transit walikuwa wanakimbia kutokana na storage ambao walikuwa wanapata.
Yeah.
Kwa sababu ile utendaji wa kazi, mtu kuingia asubuhi akafanya kazi mpaka saa 6 ya mchana kisha akaondoka zake nyumbani harudi tena mpaka siku ya pili, inamaanisha kwamba baada ya siku 7 storage inaanza, na ikianza storage siku zote customer hawezi kufurahia swala hilo, na ndio maana umekuta kwamba kumekuwa kuna mvutano baina ya poti ya Mombasa na poti ya Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam mtu anachokiangalia kikubwa ni zile kosti za utoleaji wa mzigo wake.
Watu wakawa wanaepuka bandari ya Dar es Salaam, watu wanaikimbilia.
Okay.
Lakini mimi najiuliza kama sisi ndo kitu pale tulishajengewa ujasiri hapa na rais alipita kwamba jamani, nini sisi tunashindwa?
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa nini? Mimi nimesha kujiuliza zaidi ya mara 15.
Yeah.
Hivi tunashindwa nini bandari ya Dar es Salaam?
Mm.
Kwanza tukaioperate 24 hours kila kitu.
Kila kitu.
Kuanzia iko sasa, hiyo ni one stop center, lakini transactions zifanyike mpaka in the 24 hours kwenye kila kitu.
Mhm. No, actually
Tena isiwe tu, isiwe Makonda.
Mheshimiwa Magufuli alipokuwa madarakani kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua, alihakikisha swala hilo kwamba watu wanafanya 24/7 bandarini ili kusudi kuokoa muda, na sasa hivi hilo linatekelezeka na kidogo kumekuwa kuna unafuu bandarini tofauti na zamani, enzi za zamani ilivyokuwa.
Kuna unafuu. Correct.
Mhm.
Tena mi nadhani ile area pekee ile ya Dar es Salaam, yaani kuanzia Kariakoo, Posta na maeneo ya Kurasini kule na bandari.
Mhm. Yeah.
Pale ndo sehemu pekee Tanzania tungefanya iwe ni kama hiyo ni 24 hours city.
City
Kwamba hata mabenki mtu umekwama unataka kwenda kulipia mahali kitu saa 7 na ya usiku enenda.
kulipia maito usiku unaingia ukalipa.
Tanzania polisi wana uwezo mkubwa sana, hamna jambazi anaweza kaizidi polisi bwana.
Mhm. Mhm.
Kama hawakubaliani.
Hawakubaliani.
Yaani hawana uwezo huo.
Mhm.
Na eneo ni dogo tu la kulilinda. Hatujaambiwa linda mpaka Kasumulo huko, hapana, ni hapo tu Dar es Salaam tu.
Pale naam.
Ile jiji sehemu la kibiashara.
Mhm.
Kwani watu tusioperate 24 hours? Alafu kwanza utakuwa umeongeza ajira kwa sababu watu watafanya shifti tatu badala ya shifti moja.
Mhm. Shift moja. Yeah.
Lakini pia speed itaongezeka sana.
Mhm. Mhm.
Ili kwamba mtu wana offload asubuhi saa baada ya masaa 4 anaambiwa mzigo wako. Ni kama leo umeona Hong Kong unapeleka unaenda una lodging kwamba kuna mzigo wangu uondoke, unaambiwa leo leo jioni unapakiliwa.
Mhm. Unapakia hiyo.
Leo leo jioni.
Sasa unafikiri hiyo
Speed ya namna hiyo, lakini na sisi tunaweza.
tunaweza?
Transit ya malori na makontena yote, terminal ikaanzia malori yasiingie Dar es Salaam, yakaanza kupokelea Morogoro huko.
Mhm.
Kwa mizigo yote inayotoka inatoka bandarini asubuhi saa 6, SGR ni 1 hour Morogoro ime offload.
Yeah, clearance moja kwa moja, haina haja hata kwa nini wana Morogoro unapukusha ule msongamano wa vitu, yeah.
Msongamano, kwa sababu watu hawajui kwamba watu ambao hawajawahi kukaa na cooperate Tanzania wengi hawajui watu wanaposema ile kero iliyokuwepo ya pale barabara ya kutoka bandarini mpaka Chalinze.
Mhm. Bandarini mpaka Chalinze.
Hebu jiulize, tenka zote zinazopeleka mafuta migodi yote ya Mwanza, Kahama, North Mara yote inapita kwenye hiyo barabara.
Mm. Mm. Mm.
Mafuta yote yanayotumika na mikoa ya Ziwa, usisahau ni watu population watu milioni 17 plus inapita barabara hiyo hiyo.
Mhm. Yeah.
Population yote ya mikoa ya kusini barabara hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Wazambia wote, wa Malawi wote mafuta yao, matenka yao ya mafuta yanapita barabara hiyo.
Yeah.
Wakongo wote tenka zao za mafuta na makontena yao na magari yao ya IT yote yanapita barabara hiyo hiyo.
Mm. Yeah. Yeah.
Alafu na Morogoro, mtu wa Morogoro ile umo umo hapo hapo.
Umeona? Kwanza mimi nataka kuongea hapo hapo, ikifanyika mpango kama huo na ile SGR ikawa inafanya kazi sawa sawa, hata ndugu yangu Shebi atapata maendeleo makubwa sana katika mji wake Morogoro. Maanake mtu yule ataongea sana yule, maanake tunamfahamu sana huyu ndugu yetu, ikifika wakati huu ataongea, atatu challenge sana bwana.
Kwa sababu yes. Na ndo namna ya pia kupanua na nchi yetu.
Yeah.
Watu nimejua watu wakubwa ambao huwa wanakuwa na wasiwasi ni wafanyabiashara wakubwa wa malori, lakini wale wasisahau wenyewe watafacilitate zile feeder roads.
Mm.
Yaani huwezi kuniambia mzigo umefika Tabora, SGR inapita kwenye kila kwenye vitu, hapana.
Mm. Mm.
Ina maana kule kutoka Tabora kuingia ndani ndani, kuleta mizigo kutoka ndani ndani kuweka kwenye SGR ikaja, au zitafanya kazi za wafanyabiashara wa malori.
Ndani ndani. Pesa.
Kwa sio threat kwao, ni wameongezewa fursa, kwa sababu badala ya mizigo kiasi kwenda inakwenda kwa wingi, kwa ni rahisi sasa kuanza kudistribute sana pia.
Mhm. Fursa. Mhm. Mhm.
Lakini tutakapokuwa tunafanya kwa spidi sana, inbound cargo, mizigo yote inayotoka kwa nchi majirani itadouble.
Mhm.
Alafu hata kuizi risk ya Ya barabarani ya malori kupinduka na nini na mizigo kupotea ni kila siku na kila saa na kuibiwa njiani pia.
Mhm. Kila siku, kila saa, kila saa.
Lakini kwenye SGR lini?
Lini?
Tena hebu jiulize, hebu bahati tulionayo kama Tanzania kwa ukubwa wake kwamba Mtwara ingekuwa ni very busy port, ina save watu wa kusini, Mtwara, Lindi, Ruvuma, mkoa wa Njombe mpaka na boda ya Kasumulo na Mbamba Bay, watu wanataka ku trade na Malawi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa ile corridor nzima ingekuwa iko very active na mazao yote ambayo sasa hivi watu wa kule wanateseka sana hata kuexport kitu, mazao yao wakishaanza kuyauza, kwa sababu watapitishaje?
Mhm. Mm. Sawa.
Tena tushukuru hapo barabara imetengenezwa, Lakini bado ingekuwa, lakini kuna Mchuchuma, migodi ya tulikuwa tunafikiria migodi ya chuma na migodi ya makaa ya mawe kule, yote inakitakiwa ipite, kuna treni ya kule ya kusini na barabara nzuri sana ya highway.
Mm. Makaa ya mawe kule. Ipite. Yeah. Kama kile kiwanda cha Dangote pia nayo cha simenti ingekuwa mizigo kusafirishwa kuja Dar es Salaam pia na ingekuwa ni kitu cha kirahisi.
Hakuna haja. Meli za kuoffload mafuta ya Malawi ingekuwa ina offload Mtwara, inapitiliza inaenda kupitia Malawi.
Yeah. Mhm. Mhm.
Umenielewa bwana? Na ile mikoa yote ya kusini.
Nishakuelewa. Yeah.
Hapa kaskazini,
Mm.
Central Corridor tuiachie SGR na barabara super highways.
Mhm. Mhm.
Mimi najiuliza sana leo Watanzania tunasema tunajiuliza, watu wengine wanasema oh, ni gharama kubwa sana haitarudisha. Kuna watu wanasema oh, hii ni fish project, sijui elephant, white elephant, bla bla bla, story nyingi.
Mm.
Kama Mjerumani aliona umuhimu wa reli mwaka 1890 akatujengea sisi reli, akaanzisha Tanga kwenda kaskazini.
Tanga.
Leo miaka 120 hatuoni umuhimu wa reli, kama sio sisi ndo wagonjwa.
Mhm.
Huyo Mjerumani wa miaka hiyo aliona umuhimu wa reli, tena kwenye nchi ambayo sio ya kwake. Alijua kabisa anatucolonize basi, lakini aliona umuhimu wa reli.
Yeah.
Wakajenga reli ya kati. Ilikuwa ni kwenye 1800 na kabla ya vita vya kwanza vya dunia walianza.
Mhm. Yeah.
Leo naongelea miaka 100. Sisi enzi hizo nchi haina hata watu milioni 6-7, waliona umuhimu huo.
Mm.
Leo usiongelee population ya Tanzania, ongelea population ya East Africa nzima.
Tanzania.
Tunaongelea watu 200 plus ambao tutaitumia hiyo reli, sio watu milioni 60 au 70 tunaojitazama kama Watanzania.
Yeah. Yeah.
Tuwatazame na majirani zetu.
Sasa je, katika hilo hilo swala la SGR na swala la bandari pia, je, unavyoona kuna ushindani wote wa kimkakati baina ya nchi za jirani na nchi ya kwetu?
Tena mshindani mkubwa sana, kwa sababu tukisubaa Kenya anatengeneza naye alikuwa na SGR yake.
Mm.
Tushukuru kidogo efficiency yao imekuwa tena, tuwaombee Mungu aendelee na ufisadi ili ufanisi upungue, alafu sisi tukaze, alafu
Mm. Ufanisi upungue kidogo, to take over. Yeah. Tusonge mbele.
tusonge mbele, kwa sababu ni first approach.
Eh. Mhm.
Sisi tukishaanza, tukisha trust tukisha win our customers, tumesha kuwa first in the market, ina maana mtu kuja kucompete na sisi mpaka aje na added advantage,
Mhm. Yeah. Yeah. Which watu wataconsider kwanza hiyo kwa itachukua muda.
itachukua muda sana.
Yeah.
Na usisahau leo tunaongelea population ya 200 plus million kuwa served na ile bandari connected na SGR.
Mm. Mm. Yeah.
Baada ya muda mfupi, miaka 15 ijayo, ambayo ni michache sana, na ukitaka kujua ni michache, chukua mwaka umemaliza labda sekondari ni mwaka gani.
Mhm.
Leo ukipiga mimi hesabu, nimepiga hesabu ni 20 imepita. Juzi, lakini kwa naona juzi tu.
Unaona kama imekuwa kama juzi tu lakini imeshapita.
Kama juzi, lakini leo ni miaka 20.
Mm.
Kwa miaka 20 ijayo ina maana tutakuwa tumeongeza population labda roughly tunaweza sisi kwenye milioni 70 na kitu 80, na kina majirani zetu tumefika milioni 300 toto.
Mm. Mhm.
Wote tunataka tu transact. Kizazi cha middle income classes inaongezeka sana, ambao hao ndio wenye matumizi mno.
Mhm.
Kwa kutakuwa na transactions na movement za goods sana hapa katikati.
Mhm.
Vyote tunatakiwa tuwe na efficiency ya kwenye logistics na transportations. That's it.
Mhm.
Yani ile ndo bloodstream yetu sisi.
Mhm. Mhm.
Sasa tusipo kuiboresha, sasa najeua na tafakarigi sana tunapoanza kupinga.
Mm. Mm.
Siku moja nilikuwa naangalia, nilikuwa tunafanya, kuna article moja nilikuwa naipitia vizuri, wanasema The future generation ni dunia ya haraka sana.
Mm. Mm.
Wewe angalia tu miaka hata ya juzi juzi tu na sasa hivi kila kitu sasa hivi kimekuwa haraka sana.
Haraka sana.
Siku hizi hata ukitaka document mnatumiana mpaka kwenye WhatsApp, imekuwa ni official kabisa.
Hata watoto kwenye WhatsApp official kabisa.
Lakini zamani document mpaka uende ukatume posta sijui nini. Sasa wanasema the future generation is super fast.
Mm.
Kiasi kwamba hata SGR leo tutaona itakuwa ni kitu ambacho ni cha old fashion kweli kweli.
Fashion, yeah.
Watu wataanza wanasema future generation ya transportation itabakia kuwa ni ndege ambazo ndio watu wanatupiga sana vita.
Sasa unavyoona, mimi nimejiuliza maswali mengi sana. Unavyoona Tanzania kama Tanzania tunaweza kuwa matajiri kwa kutumia bandari na reli, kwa mtazamo wako wewe unavyotazama?
Kwanza revenue ya bandari huwa nimesikia pale na roughly kwenye karibu bilioni 1 point kitu, lakini ukweli ni bilioni almost trillion, sio bilioni, trillion.
Mm. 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 Mm.
Lakini kiukweli mimi bado ninaona kama ni kwamba cargo sasa hivi ndo tumeanza kujitangaza vizuri na wateja wameanza kubuild trust sasa hivi, na huu uhusiano wetu wa kijiografia na wa kisiasa na majirani zetu, cargo itaongezeka mara tano mara sita kuliko sasa.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Tunaweza tukafika transactions za bandari peke yake
Mm.
nadhani ni uchumi tosha kuendesha wizara tano sita kwa utulivu na bila pressure wala stress kabisa, na bila kuhangaika na tozo ndogo ndogo za watu wa
Kipato kidogo.
kipato kidogo.
Yeah.
Ndio maana hata Kagame isha kutukejeli those days, japo ilitumika kama, lakini mi nilimuelewa kwamba okay, kama mkinipa ningepewa bandari tu ningeweza kuendesha nchi nzima.
Mm. Mm.
Alikuwa na maana gani?
Yeah.
Kama leo unaweza ukaitumia tu bandari, kuna zile port charges, kuna ile miamala, kuna kodi mbalimbali ya majirani zako wote wanapitia ndani ya bandari yako.
Yeah. Wote. Mhm.
Wewe ina maana hicho kipato unachokipata, hiyo income unayopata, labda tuende kwenye bandari ya Mombasa.
Mhm.
Mombasa wanapata $2.9 billion ambayo ni trilioni 7 kwenye bandari.
Mm. Mhm.
Sisi tuko 1. Kuna tatizo pale. Kuna bandari za Asia zinafikisha yani zinaingiza revenue ambayo ukiangalia kwenye zile figa unaweza ukahisi World Bank wamekosea hizi figa au kwa nini?
Yeah. Mm. Mm. Sasa tunataka jiulize tunafeli wapi? Na je, unavyoona hili swala, je, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ana haki ya kuliingilia kati?
Sisi nadhani mimi nina wazo moja, kwa sababu Mama Samia ndo rais na ndo amiri jeshi mkuu na ni ana historia kutoka kuanzia pia kwenye private sector akaenda kwa ni mtu anayejua sana ku lead by speed and efficiency.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninadhani akitumia mwanya huo akatengeneza vikosi kazi vyake maalum, lakini pia akalipa jicho la kipekee, kwa sababu kuna watu wataihujumu sana.
Mm.
Na nasikia kwenye siasa za kibiashara kuna watu hata nchi zingine zinatuma watu wa kuhujumu ndani ya bandari yao.
Na ndivyo ilivyo. Mm. Ndani ya bandari ya
Kwa hiyo hata vyombo vya ulinzi na usalama macho yao yote yawe pale kwa ajili ya efficiency.
viangalie.
Na kuhusu ishu hiyo ya kodi za bandarini, tusirudi kule kwenye kwamba bandari kwa meli inaingia inapotea bandarini, yaani mzigo wote unashushwa afu hujawahi kuonekana kwenye system.
Mm. Mm.
Walipe kodi ili ipunguze makali ya watu wa kipato cha chini.
Yeah. Yeah.
Ile ile kodi inayolipwa itengeneze miundombinu mingine bila kutuchelewesha, sio kwenye maendeleo, kwa sababu mahitaji ya nchi yanaongezeka kila siku, kwa sababu vizazi vinaongezeka.
Yeah. Maendeleo ongezeka. Yeah. Kurap hii topic kwa sababu muda unatupa mkono, naona hata behind the camera kwa anatuambia. Kwa hiyo hebu niambie nini maoni yako kwa kufunga, ili kuiambia jamii, kuiambia serikali na kuiambia uongozi unaohusiana na masuala ya bandari.
Ule mkataba wa bandari ya Bagamoyo, kile kipengele kama ni kweli kilikuwepo kwamba kama kile kipengele cha kwamba wao wata run for 50 years, sisi hatusije kupata kodi, ile ndio kipengele kibaya kuliko chote, na kwamba hati miliki ipo watakuwa nayo wao.
Mm. Yeah.
Lakini kama sio hivyo, Tungeongeza ufanisi, tungeifungua kabisa na bandari ya Bagamoyo na export processing zone ya Bagamoyo ipunguze workload ya bandari ya Dar es Salaam, tuongeze sana efficiency ya bandari ya Dar es Salaam, tu connect na miundombinu ya reli, na kuna bandari ya Mtwara pia ifunguliwe kweli kweli na reli yake, na bandari ya Tanga pia na ile reli juzi, mwaka jana na mwaka jana hapo unasikia reli ya kaskazini haikufanya tena kazi vizuri Disemba. Kwa hiyo tufungue miundombinu yote kwa pamoja ishirikiane.
Ili tuwe tuna ule mzunguko upate kwenda sawa sawa.
Exactly.
Nashukuru sana Andrew kwa muda wako na uwe na siku njema ndugu yangu.
Shukran sana. Na nyie pia.